Foundation Karibu Tanzania. Tulianza kufanya kazi tangu 2007 mpaka sasa, na kwa sasa tumeokoa watoto 892, lakini kwa leo watoto wako 60, lakini wengine wameenda shule, ila baadhi wako hapa. Sisi kama taasisi tumefurahishwa sana na ujio huu, na tunaona kwamba hata timu zinatutambua kwamba kuna vituo na kuna watoto wahitaji. Kwa hiyo tunawashukuru sana Yanga Sports Club kwa kuja kututembelea, na tunasema kwamba hii ni kitu kizuri kutoa sadaka kwa watoto, maana hii ni ibada tosha. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaomba wale ambao wamekuja kututembelea mwe mabalozi huko tunapoenda, muweze kutusemea vizuri kuhusu Foundation Karibu Tanzania. Tuna mahitaji mengi, lakini kama mahitaji ambayo mnaona tumeletewa vyakula, mavazi kwa watoto. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sadaka hizo na karibuni sana. Na taasisi iko Kiloleli Mwanza. Tunafanya kazi ya kutokomeza ukatili dhidi ya watoto majumbani. Tunawatibu, tunatoa ushauri nasihi na baadaye tunarejesha watoto kwenye familia. Kwa hiyo tunawashukuru sana timu ya Yanga kwa kuja kututembelea na karibuni tena na tena.
Wewe ukitaka ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Eti.
Daktari.
Eh? Daktari. Uchome watu sindano? Eh. Au watibu watu?
Watu.
Watibu, eh? Sio wachome sindano, si ndio? Haya, sisi tunaitwa Young Africans, ni timu ya mpira. Unajua Yanga? Unamjua mchezaji gani wa Yanga? Nitajie mchezaji mmoja wa Yanga unamjua. Unamjua Diarra? Unamjua Job? Unamjua Mwamnyeto?
Ameta namjua.
Unamjua? Okay. Na nani mwingine unamjua? Aziz Ki?
Namjua.
Sure Boy?
Namjua.
Farid Mussa?
Namjua.
Kama unawajua wengi, si ndio? Okay. Haya. Mimi nianze kujitambulisha, naitwa Engineer Hersi. Mimi ndio kiongozi wa Yanga. Lakini pia nimeambatana na viongozi wengine wa Yanga. Leo tumekuja kutembelea hiki kituo kilichokuwepo hapa Mwanza. Kituo kinaitwaje?
Foundation Tanzania.
Foundation
Karibu Tanzania.
Kituo kinaitwa Foundation Karibu Tanzania, kipo Mwanza mjini. Hii sehemu inaitwa Kiloleli, si ndio?
Ndio.
Ni kituo cha watoto ambacho kinasaidia watoto wenye mahitaji maalum na kulinda maisha yao, kwa maana ya watoto waliotelekezwa, si ndio mama? Na waliofanyiwa ukatili, wanawagroom watoto vizuri na baadaye kuwarudisha kwenye familia zao. Kwa sisi kama Young Africans tumekuja hapa leo kuwatembelea watoto hawa, na kama ilivyo ada yetu ni pia kurudisha upendo kwenye familia za watoto hawa ambao wamekosa hiyo furaha na mapenzi makubwa kutoka kwenye familia. Kwa hiyo watoto hawa ambao wana challenges tofauti tofauti tumekuja kuwaona, kuwapa faraja, kurudisha mapenzi pia kwao na kuwapa sadaka ndogo ambayo kupitia GSM Foundation kama wadhamini wetu tumeweza kuwezesha hilo zoezi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza viongozi wa foundation hii kwa malezi mazuri, kuangalia watoto hawa wanaonyesha ni watoto wenye siha njema. Maana yake kuna maandalizi na matunzo mazuri ambayo watoto hawa wanayapata. Kwa hiyo nikushukuru sana na nikupongeze kwa kazi kubwa mnayofanya. Tumpigie makofi mama yetu. Na kama dini zinavyotuelekeza na maneno matakatifu, watoto hawa ambao ni yatima na watoto ambao wenye mazingira magumu wanahitaji sana mapenzi, na kuleta furaha na faraja kwa watoto hawa ni baraka kubwa sana kwetu, lakini pia kwa jamii yote kwa ujumla. Kwa hichi kitendo ambacho mnakifanya cha kulea watoto hawa, msitarajie tu malipo kutoka hapa duniani, lakini kuna malipo makubwa ambayo mnayapata kutoka kwa Mungu, na baraka hizo zitaendelea kudumu katika familia zenu. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini pia tuwashukuru viongozi wote wa Young Africans ambao nao pia wamejitokeza kwa ajili ya tukio hili, na Sadaka hii inaambatana pia na safari yetu ya kuja hapa Mwanza. Leo Yanga itacheza na Geita Gold kwenye uwanja wa CCM Kirumba, na katika hali ya kawaida mchezo huu ni muhimu na mchezo wa ligi, tunatarajia twende tukaiwakilishe vyema Young Africans na tupate ushindi.
Asante Baba Mwenyezi Mungu, mchungaji mwema na mwaminifu, tunasema asante na kukushukuru kwa kila wema na uaminifu uliozidi kututendea katika siku ya leo. Kila mabaya iliyokuwa yamepangwa hayajatukuta Baba mbinguni, ila yamepita mbali nasi. Haujafurahisha adui zetu juu yetu. Tunazidi kusema asante na kukushukuru Baba wa mbinguni, mchungaji mwema na mwaminifu, Roho wa Bwana uliyeziumba mbingu na nchi, tunasema asante na kukushukuru, na pia tunaomba msamaha. Tunaomba msamaha ukazidi kutusamehe tulipokukosea, kwa maana imeandikwa, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Twaja mbele zako sisi wenye kulemewa na mizigo, hatujui makosa mangapi tumetenda maovu toka asubuhi mpaka masaa haya, hatujui ni mangapi mabaya tumekutendea, lakini Roho wa Bwana tunakuomba kibali, tunakuomba rehema na kibali, Mungu wa mbinguni, na naondoa kila nguvu ambayo na vikwazo vyote vilivyopo kwa ajili ya kuzuia maombi yangu, kwa maana imeandikwa, pando asilolipanda babangu wa mbinguni litang'olewa. Na imeandikwa, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Na mimi Roho wa Bwana naomba Baba wa mbinguni, anga likafunguke na ukazidi kupokea maombi yangu nitakayozidi kuyanena. Baba, tega sikio lako usikie maombi yangu. Roho wa Bwana, nakuomba katika siku ya leo Baba wa mbinguni, baraka hii kutoka Yanga Sport Club na kupitia baraka hii walioitoa babangu wa mbinguni, ukawajalie ushindi, ukawajalie ushindi Baba wa mbinguni, kutokana na zawadi hizi walizozitoa Baba wa mbinguni. Kisichowezekana katika siku ya leo kikawezekane, maana wewe ni Mungu muweza, muumba Baba, na ukapigana na yule atakayepigana na kupinga magoli ya Yanga. Roho wa Bwana, ukapigane naye Baba, ukamdhibiti na asiweze kufanikiwa Baba wa mbinguni, asipindue malengo ya Yanga Sport Club. Mchungaji mwema na mwaminifu, wakaweze kushinda katika siku ya leo wachezapo mpira na Geita Gold ndani ya uwanja wa CCM Kirumba, hata popote pale atakapocheza, ila ushindi kutoka kwako Roho wa Bwana ukaonekane juu ya Yanga katika siku ya leo. Roho wa Bwana, Yanga wakainue ushindi ambao ulikuwa hujawahi kuinuka kupitia baraka zao walizotoa, kwa maana imeandikwa, amkumbukaye maskini amemkopesha Mungu. Kupitia baraka zako na wema wako na uaminifu wako, naomba ukawalinde na kuwajalia ushindi katika siku ya leo, Roho wa Bwana, na kupitia baraka zao hizi milango migumu ikafunguke, pasipo na njia ikawepo njia, katika jina la Yesu Kristo. Nikizidi kwamba na kukushukuru Baba wa mbinguni, nafunga roho za vilipizi na visasi zitakazorudi kulipiza visasi katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu Kristo. Na nafungua milango ya ushindi juu ya Yanga Sport Club, kwa maana imeandikwa, nami nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani itakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani itakuwa limefunguliwa na mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo nafungua milango ya ushindi juu ya timu ya Yanga na nageuza wakawe miamba isiyotikisika kupitia zawadi hizi walizozitoa, katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amina.